Kitabu cha Methali 27 na mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aonavyo uso wa rafiki yake. Na kwa namna hii tutajifunza aina nne za marafiki. Wa kwanza ni rafiki wa kweli, eh? A real friend. Wa pili ni rafiki mnafiki, hypocrite friend ndo tunamuita hiyo. Watatu ni rafiki mnyonyaji, absorbed friend, eh? Rafiki mnyonyaji. Wa nne ni rafiki mpoteza muda, time loser friend. Kwa hiyo katika hawa wote aina za marafiki tutaanza kujifunza kwenye life skills mmoja baada ya nyingine, na namna gani ambayo tunaweza tukaishi na kujua haiba za watu na mambo mengi kwenye life skills, na neno la Mungu linatufundisha nini katika the way we can live our life. Kwa hiyo in all, this is your friend Pastor M, na tutakuwa na mengi yajayo.